In your business, you have three main goals: sell your product, delight your customer, and have them come back over and over again. With the world going digital, your customers want convenient digital payment options. That's why you need Pesapal, the #1 payment solutions provider for business owners just like you. Pesapal offers a seamless payment experience for your customers by providing extensive payment options and easy-to-use payment methods for both your e-commerce and in-store business. It's free for your customers, great for your business, and you get an easy-to-use dashboard for easy reconciliation and faster settlement to any bank. We've got a fast and easy setup that will integrate seamlessly with your business, so you can focus on what you do best, delivering great customer experiences. Pesapal, for all your payments, anywhere, anytime.
Mama Serena imekuwa launched mwaka jana tarehe 25 Disemba. Kwa mpaka sasa hivi we are proud kwamba tunaweza kufikisha mwaka mmoja katika hospitality industry. Hapa tuna offer different things kwa ajili ya guests wetu, like we have tours and excursion. Pia tuna offer water sports activities like a snorkeling, sandbank. Pesapal tunaweza tukasema imekuwa ni njia rahisi sana kwetu kwa kufanya malipo, especially kwa wageni ambao wanakopo nje. Mgeni ambaye anataka kufanya payments ili kwa approve booking yake, tunakuwa tunatumia Pesapal. Ni njia ambayo ni rahisi sana kwa sababu hatukai muda mrefu bila hatujapata pesa zetu. Pia ni njia ambayo ina usalama zaidi wa pesa zako. Tuna room 51 ukijumlisha Mama Villas ambayo ina room 5, jumla tunakuwa na room 55 katika hoteli yetu. Mama Villa tulikuwa tunahitaji kuwa unique na hoteli nyingine. Ni villa ambayo ina rooms 5. Moja ikiwa ni master room ambayo ipo katika ground floor, na katika upstairs kuna room 4 za kulala. Kwa hiyo na pia kuna private swimming pool na kuna private kitchen. Kwa hiyo once mgeni akikaa Mama Villa ana feel like yes, I'm in Mama Villa. Like everything inakuwa provided pale. Kuanzia chakula, anakuwa na chef wake special, anakuwa na butler wake special, anakuwa na drinks na kila kitu kinakuwa kule ndani. Sisi La Maseni tunatumia Pesapal na tuko proud nayo kwa sababu imekuwa ni njia rahisi sana kwetu. Kwa hiyo na nyie pia nawashauri kutumia Pesapal. Asante.
All right. Good morning, everyone. I hope you're having a good morning. Sorry for being late. We are 9 minutes out because of some technical issue, but it's sorted now. So today I'm welcoming you again to the Pesapal webinar meeting, and we will be navigating chargeback challenges. I mean, we are going to learn and discuss about the chargeback experiences and basically how to react when it comes to such situations in businesses. A short introduction, Pesapal, we are the leading payment service provider. And since 2009, when the official started, we've been supporting business to secure, make, and receive payments in Africa and globally. So travel and hospitality industries are the key player on our Pesapal businesses. And most of them are digitizing payments for the sake of providing different payment options to customer. Now, with that, sometimes we get charged back. We get charged back, and today we'll navigate how we can overcome these challenges, how to control, what are the risks, et cetera, et cetera. And with me, Alfred, who will be your moderator today. I have a team of Pesapal expertise who will also be on this meeting. First, we have Anthony Rungu.
who is head of risk and compliances. Anthony have 15 years of progressive experience in risk and analysis and treatment, and he have provided accounting and auditing leadership on risk management across diverse sectors. His expertise in banking and financial services has made him a valuable asset in ensuring success and stability of our clients' business. Anton, how are you?
Hello Alfred, I'm very fine. Asante sana, nimefika vizuri.
Welcome, welcome. But also we have Sadru Mabula, who is a sales director at Pesapal Tanzania, who he sits in Zanzibar. He possesses a keen passion for harnessing technology business solution to drive growth and innovation in ever-evolving business landscape. He continually pushes the boundaries of what's possible, propelling both himself and the organization to new heights of successes. Sadru, you good, boss?
I'm good, Alfred. Asante.
Good, good. Asante, good to have you. But We also have Danny from Z Hotel and Z Safaris.
Thanks.
These are our good merchants who are operating in Zanzibar and Arusha. He'll join us soon, and we will also have learned quite a lot from him. So we thank you, the online subscribers, for joining us, and hope we will roll together on this till infinity. Feel free to post any question, to react to any challenge you have, and we'll be happy to pick it up right away. And having said that, I think let's begin. And remember, today we are navigating chargeback challenges. So I would like to begin this discussion with Anthony. If you can kindly elaborate, what are some of the most common type of online fraud that businesses need to be aware of, and how can they protect themselves from that? Welcome, Anthony.
Alfred, nimeshukuru. Niruhusu niongee kwa Kiswahili kwanza ili niweze kuwasiliana na wenzetu kutoka Tanzania. Na Ningesema kwanza kuwa haya mambo ya fraud yanafanyika sana na experts from Juniper Research wanaonyesha kuwa online fraud ya e-commerce peke yake iliyofanyika 2022 was 41 billion, dola bilioni 41 in 2022.
Great, great.
Hiyo ni hela ambazo zilipotea, ambazo wateja walipoteza ama benki ilipoteza, lakini lazima hizo hela zilipotea. Kwa hivyo fraud inakuwa ni jambo kubwa sana. Then when you add shida ya chargeback ambayo tutaongelelea zaidi, chargeback nazo zilizopotea dunia nzima ni $100 billion, dola za Kiamerikani 100. Kwa hivyo hili ni shida ambalo linaweza kuleta shida kama mteja ama merchant haelewi cha kufanya, inaweza kuwa ni shida ambalo linaweza poteza hela nyingi kabisa. When you look at ukiangalia mambo ya fraud, unaona kuwa kuko na fraud namna mbili kubwa. Namba ya kwanza ni mteja ambaye anatumia kadi ya kuiba ama kadi iliyoibiwa ama kadi isiyo yake. So that is online scam. Na pia hii inafanyika kwa sababu si lazima kadi ibiwe yenyewe. Mtu anaweza iba details za card na zitumie kufanya transaction ambayo sio ya halali na ilete shida kwa mwenye kadi ambaye atakataa hiyo transaction. The next type of fraud ni fraud inayoitwa friendly fraud ama buyer's remorse. Mteja ameenda mahali, pengine ameenda kwa hoteli fulani, akakaa huko, akakaa vizuri na akarudi nyumbani, alafu akiona bili ilivyokuja ilikuwa pesa nyingi, anasema yeye anataka pesa zake arudishiwe. So hiyo tunaita friendly fraud. Estimate zinaonyesha kuwa transactions zilizokuwa na chargeback around 40% zimetoka kutoka kwa friendly fraud. Kwa hivyo shida hii ya fraud na chargeback inapelekana mahali moja. Ni kwa sababu pia schemes ambazo zinatumika, Visa, Mastercard, Amex, Discover, all those card brands zinaitikisha mteja kuitisha pesa zake. Tutaongelelea zaidi kuhusu haya, lakini hayo ndio mashida ambayo wateja wanapata mara kwa mara tunapoongelelea mambo ya card fraud. Hayo ndio shida, hizo ndio zile shida wateja wanazopata. I hope nimekujibu vyema, Alfred.
Yes. Thank you. Sasa at least we have a highlight of what we are talking about. Na nashukuru sana, Anthony. Now Danny has joined us. Danny from Z Hotel and Safari. Hi, Danny.
Hello.
Hi, Danny. Can you hear me?
Can you hear me?
You good? You good?
Yes, I can hear you. Yeah, I'm good. You?
Karibu, karibu.
Asante.
Asante. I'd like to go quick with you as I know you have some other responsibilities.
Ndio.
Yeah, na maswali machache ya kushare na wewe ili tuone how can you have an experience on this chargeback issue, what can you share to our customers?
Sawa.
Chochote what you can say ili pamoja to learn na tuweze kujua ni vipi tu can control chargeback issues on our businesses.
Okay.
So with online booking becoming a norm, how do you distinguish fraudulent payments and minimize the chances of getting chargeback, Danny?
Okay, sasa what niongee Kiingereza au English or Swahili?
Feel free to share whatever you like. Feel free.
I can speak Kiswahili.
Karibu.
Can you hear me?
Yes, we can.
Okay. Kwa hizi payment nyingi zinazofanyika like online, kuna hizi chargebacks zinatokea. Chargebacks mara nyingi zinatokea endapo pale mgeni au mwenye biashara au mtu alikuja kufanya service sehemu atakapolalamika kwamba maybe ameibiwa hela kwa namna moja au nyingine, ndo inapelekea kuna kutokea hizo kitu cha chargebacks kwa mimi ninavyoelewa. So kwa issue kama sehemu ambako niliko mimi, hatuja encounter sana hivyo vitu kama hivyo, though kitu ambacho tunaweza tukafanya ili ku minimize hizo vitu, business owners wanaweza wakaweka sheria ambazo like kama mgeni anakuja na card, we need to make sure that name of the guest match with the card or the passport ambao anakuwa nayo. Also mgeni baada ya kufanya any payment, he or she should need to sign the receipt ili mtu ambaye ana own your business anakuwa na ile copy kwamba mgeni amesign, ili in case of anything, kama alivyosema Anthony, mgeni anaweza akaenda akafika huko kwake akaona ametumia hela nyingi, akasema yeye hakufanya hizo service. Kwa if you have the copy of the passport, also the copy of the sign ya receipt ile ambayo tumemchajia, it will be easier for us ninavyoona. Asante.
Asante sana, Dani. That was a good explanations. Na umeelewa vizuri kabisa. Na unaona chargeback ikiwa na ikiaffect financial your property.
Yeah, sure, kwa sababu unapokuwa kuna chargebacks lazima unaporudisha pesa kuna bank charges ambazo lazima uzilipie, ambazo kama ni kweli imetokea lazima kuna bank charges ambazo unakatwa, ambazo hizo zinapelekea Of course zinaharibu biashara, hata kuharibu jina pia unakuwa unakatwa pesa. Kwa
Okay.
Yeah.
And you think what are the key takeaways or actionable steps that as a business owner should remember to protect their business from chargeback? Vitu gani vya muhimu you think they should be aware or they should do?
Okay, ili ku protect business owners, cha kwanza inabidi ku make sure that hizi online payment ambazo zinafanyika basi zinafanyika kwa usahihi. Like kama mgeni ana, yani kama tuna charge card, we need to make sure that the card is belong for some mtu ambayo tunamcharge. Ni kwamba hata kama mtu anaweza akachukua kadi ya mtu akaja kuicharge, kwa hiyo we need to make sure like the names and everything vina match ili ku avoid hizo charge na mgeni kucomplain na kufanyiwa chargeback.
Okay, Dani, asante. That was a very good experiences. I hope everyone on the online are also learning. Now, I hope we have our merchants are online, as are existing and new who are also learning. I hope they are getting inputs on how we can deal with this, how we can deal and we can control when it comes to chargeback issue. And thanks a lot for sharing your experience with us. Back to you, Anthony. How does Pesapal identify and prevent fraud when processing online transactions?
Asante sana Alfred. Kwetu kama Pesapal, vile ulivyosema, tumekuwa in existence kwa wakati mwingi, that is kutoka 2009, na walivyosema, experience is the best teacher. Kwa hivyo tumeweza kujifunza kwa huo muda, tumejifunza mambo mengi kuhusu fraud, tukaweza kuelewa hizo trends na patterns na vile fraud hufanyika. Kwa hivyo hiyo ni kigezo kikubwa ambacho kinaweza kutusaidia kuelewa haya mambo na kuprevent fraud. The other thing ni kuwa Pesapal ni kampuni ambayo iko under regulations by Bank of Tanzania. Kwa hivyo mambo yoyote tunayofanya yanaangaliwa na serikali na ni mambo ambayo yamepitishwa. Kwa hivyo Pesapal sio kampuni ambayo itaweza kuamka ipotee ama ifungwe kwa sababu serikali imeipatia idhini kufanya biashara. Na hilo pia ni jambo nzuri kwa sababu mteja anajua pesa zake ziko safe na ziko secure, na kampuni ni kampuni iliyoweza kufanya mambo ambayo inafaa kufanya ndio ifikishe hizo viwango ambazo serikali inazotaka. Pia Pesapal iko PCI DSS certified. Hiyo ni kumaanisha kuwa hakuna transaction ama hakuna chochote kinachofanyika ambacho system ya Pesapal itaweza kuwa hacked, na pia ambacho hakutakuwa na wakati ambapo kadi ya mteja itakuwa under threat, kwa sababu requirement za PCI DSS ni kuensure kuwa data ya mteja is properly that data is properly secured, na hiyo data haiwezi kuwa hacked kwa sababu ya mambo kama hayo. Pia Pesapal inatumia fraud system ambayo inaweza kutueleza wakati transaction sio nzuri ama transaction ikiwa na shida yoyote. So kwa mambo kama hayo tunaweza kuelewa kuwa transactions ambazo tunazozifanya tunaweza kujua wakati kuna shida na tunamsaidia mteja wetu. Pia kama Pesapal tuko na ability ya kuangalia wateja wetu tuwasaidie Hiyo tunaita kwa kizungu risk rating. Tunajua huyu mteja pengine biashara yake inapendwa sana na hao walaghai, kwa hivyo tunaweza kumsaidia ili asiwe anakuwa targeted na fraudsters. Kwa hivyo haya mambo yote yanasaidia wateja kukuwa secured na kuensure hakuna fraud rate, na pia ni vizuri kuwatajia kuwa the schemes tunazotumia kama Pesapal hatuwezi pitisha kiwango fulani cha fraud bila sisi kupata shida na wao. Kwa hivyo lazima tuweze ku keep our fraud rate low kwa sababu hatutaki kujipata kwa mashida na au hizo schemes. Asante sana Alfred.
Asante Anthony, thank you for the good insight. Asante sana. We'll keep on discussing. I'll move to Sadru. I'd like to remember our friends from online. I can see you are live. Thank you for joining us. As I mentioned, today we are navigating chargeback challenges. Feel free to share any question, any reactions you have, and we will pick it up right away. Sadru, welcome. We'd love to have few experience from you too with regards to chargeback. How does Pesapal work with merchants to customize payment solution that meet their specific needs?
Okay, asante sana Alfred.
Yeah.
Pesapal, we are working closely with our merchants, both existing and prospects, to make sure that we customize their payment solution that meet their specific requirements. So as Pesapal first, we start by understanding the specific requirements of the merchant. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa kabla ya kuengage na mteja, kwanza ni kujua na kukusanya information ambazo zinamhusu mteja, nikimaanisha business model yake, target market, existing e-commerce platform ambazo anatumia, lakini vile vile anapendelea njia gani ya kupokea malipo, na kitu kingine chochote ambacho ni unique ambacho mteja anatumia. Sasa tukiweza kujua hizo information zinatupa nafasi nzuri zaidi ya kuweza kumshauri mteja na kudiscuss kuhusiana na potential payment options ambazo tunaweza tukampatia. Kwa hiyo the next step ambayo huwa inafuata kwanza ni kumshauri, lakini vile vile kumguide katika kuweza kumpa solutions za payments ambazo zitalandana na goals zake sasa za biashara. Once tukiweza kumaliza kufanya hilo, kinachofuatia ni kuweza kudefine the payment solution ambayo itamfaa huyo mteja. Kwa hiyo kwa mfano mteja ana online shop ambayo for instance labda Shopify anatumia account. Kwa hiyo mteja kama huyo ili aweze kupokea malipo, tuko na kitu tunaita plugins ambazo ni tayari zimeshatengenezwa. Mteja anaweza aka connect moja kwa moja na Shopify account yake na kuweza kupokea malipo kutoka kwa wateja ambao watafanya order online. Kwa hiyo sasa baada ya kudefine tunamsaidia mteja kuweza kufanya integration with our payment gateway kwa sababu tuko na setup tofauti tofauti kwenye upande wa online. Kwa hiyo tuna offer integration on plugins, API, lakini vile vile tuna developer documentation ambazo zinapatikana kwenye website ya developers wetu. Sasa baada ya kumsaidia kufanya hivyo, itamsaidia yeye kuweza kufanya integration process seamlessly. Lakini baada ya hapo stage inayofuatia ni kuweza kufanya integration ambayo baada ya pale kinachofuata ni kufanya testing ili kuweza kujua kama the payment solution ambayo tumeprovide, is it functioning properly. So Ni jukumu letu sisi kuhakikisha tunafanya testing before yule mteja aende live. Kwa hiyo testing ambazo huwa tunazifanya kwa haraka haraka ni pamoja na test za transaction to see whether the payment will go through after the integration, but also verifying the payment methods ambayo mteja anapokuwa akilipa online, payment methods ambazo zinatokea ni pamoja na zile options za kulipa kwa credit cards, lakini kuna mobile money. Kwa hiyo tunacheki if they are all functioning properly to make sure that we ensure smooth user experience. Lakini baada ya hapo, kama Pesapal tuko na option ambayo tunampa merchant aweze kufanya customization and branding. Kwa hiyo tunamruhusu mteja aweze kucustomize the payment interface in order to align it with their branding identity. So mteja anaweza kuadd kitu kama company logo kwenye profile yake, lakini vile vile selecting color schemes, for instance, akitengeneza payment page ambayo ataenda kuilink kwenye website yake, anaweza akaitengeneza in such a way that mtu hawezi kujua kama this is ni kitu cha tofauti. Unaweza ukaicustomize ikamatch na website ya mteja. Kwa hiyo anaweza akafanya selection of color schemes, lakini vile vile itamsaidia yeye sasa kama mteja anaenda kulipa, it will assist to provide a consistent brand experience throughout the payment process ambayo client atapata. Kitu kingine cha mwisho baada ya kumpa mteja uhuru wa kuweza kufanya customization of the payment interface, tunafanya training and support. Sasa training itamsaidia mteja aweze kufamiliarize na payment solution, lakini vile vile ataweza kujua some of the technical issues to make sure huyu mteja sasa hapati tabu, anaweza ku effectively manage and troubleshoot some of the basic issues. Na la mwisho kabisa, kama Pesapal ambalo tunafanya ni pamoja na ongoing support, kwa sababu tayari tumeshaanzisha mahusiano na huyu mteja, lakini hayaishii hapo baada ya kufanya training tu. Tunafanya ongoing support ambayo sasa even after the payment solution has been implemented on the system, we keep on supporting in case mteja yuko na amepata any technical issue, lakini vile vile tumekuwa tuki update on the latest industry trends. Nadhani ni hayo tu. Asante Alfred.
Asante Sadru. That was quite an explanation. Asante sana. So on the same explanation ambazo umetupatia, ningependa kujua what are some best practices for optimizing online sales strategy and how can Pesapal help with this?
Okay, asante, asante Alfred. Some of the online best practice ambayo mteja anaweza akatumia in order to optimize online sales strategy ziko nyingi na sometimes watu wamekuwa wakizitumia bila wao kujua, wengine wanajua kama hizi ndo online sales strategy. So I will take you through some of them. Then nitawaonyesha ni kwa namna gani ambapo Pesapal tunaweza tukasaidia kwenye hilo kupitia mifumo yetu. Ya kwanza ni user friendly website. Kwa hiyo mteja, kwa mfano una tour kampuni, una kampuni ya tour au labda ni hoteli, ni lazima uhakikishe unatengeneza website ambayo ni ya kirafiki, ili mteja sasa isiwe ni unakuta kuna website inakuwa ina vitu vingi ndani yake ambayo unamchanganya mtu haelewi, anataka kufanya booking ajui aende wapi. Kwa hiyo unaitengeneza website ambayo iko simple na mteja anaweza kunavigate kwenye features tofauti tofauti kwa urahisi. Lakini vile vile website yako inatakiwa iweze kuwa optimized na mobile devices, kwa sababu tunajua watu wengi sasa hivi wanatumia Hizi smartphones. Kwa hiyo kama una website ambayo mtu hawezi kuiaccess kwenye simu inakuwa ni shida. Kwa hiyo kwa kufanya website yako kuwa user friendly inasaidia kuwa encourage wateja sasa kuweza kutaka kujua mambo yako kwa undani zaidi kuhusiana na products au huduma unazozitoa. But again, another thing ni kuhakikisha unatoa taarifa za kutosha kuhusiana na bidhaa au huduma zako. Kwa hiyo kwa mfano kama una sell vitu online, make sure that hiyo product unayouza it has specifications in detail, lakini vile vile images, features or videos ziwepo pale kwenye website ambayo itawasaidia sasa wateja kufanya maamuzi ambayo yani well informed purchasing decision. Anafanya maamuzi ya kujua kabisa ninachoenda kukinunua ni kitu gani na anategemea kupata nini. Lakini vile vile jambo lingine la muhimu ni ku streamline the checkout process. Lazima uhakikishe kwa mfano mteja ameenda kwenye website yako, amefanya booking, ile checkout process iwe ni rahisi, isiwe tena ina mambo mengi, unamfanya mteja aone shida, mwisho wa siku anaweza akaacha kufanya booking, akafanya booking kwa mtu mwingine ambaye ana website ambayo ilikuwa iko simple. Kwa hiyo inawezekana labda checkout process it's just a one page, but on the same page you offer multiple payment methods na inaomba tu uweke some of the basic information ili kuweza kufanya purchase au kufanya booking. Kitu kingine ni kuhakikisha uko na secure payment option. Secure payment option inaongeza uaminifu kwa wateja wako. Kwa hiyo lazima uhakikishe kama umeweka gateway ya malipo, hiyo system unayotumia is it secured? As Anthony has mentioned kwamba Pesapal system yetu iko PCI DSS compliant level 1. Kwa hiyo ni security standard ambayo imewekwa kwa all payment service providers wanatakiwa kuwa nayo. Kwa hiyo kama unaona ni system ambayo haina, then it's risky for you kutumia. Kwa hiyo ni bora kuachana nayo. La mwisho ambalo wateja wengi wamekuwa wakilifanya ni kuhakikisha wana encourage wateja wao kufanya reviews and testimonials kwenye website au any online platforms ambazo wako nazo. Kwa hiyo ile inasaidia. Unaweza ukapata booking nyingine na kuja, for instance, wewe ni tour operator, it's only because of the experience ambayo mtu alipata ukamhudumia, then akashare review yake pale. Kwa hiyo mtu anapo search, kwanza kabisa huwa anaangalia review ya kampuni, akiona positive reviews inamfanya yeye avutiwe kutaka kupata huduma kutoka kwako. Lakini jambo lingine ni kufanya marketing strategies kwenye digital platform ambazo watu wako nazo, labda kama ni kwenye social media accounts, zile zinasaidia ku boost traffic on your accounts. Yani, kwa for instance ukicheck kwenye kama labda Instagram au Facebook, kuna business ads ambazo unaweza ukazitengeneza sasa hizi zikasaidia kukuza biashara yako na kukutangaza zaidi, watu kutaka kujua nini unachofanya. Lakini kitu kingine ni kuweza kufanya analysis na kutrack performance yako. Kwa hiyo kama hauwezi kutrack kujua ni umefikia wapi, ina maana hauwezi kujua unataka kwenda wapi. Kwa hiyo ni kuhakikisha unatumia tools ambazo zinaweza zikakusaidia wewe to track your performance na customer behavior ili uweze kujua sasa conversion rate yako iko wapi, lakini at the same time you'll be able to identify areas for improvement and make decision based on the data. So now how Pesapal tunaweza kusaidia to optimize online sales strategy to the businesses.
Kwanza kabisa, Pesapal we are offering multiple payment options. Kwa hiyo wewe umeshatengeneza website yako inaonekana vizuri kabisa, lakini mteja akienda kwenye website yako anataka kubook chumba, hawezi kubook chumba, au anaweza kubook ila hawezi kulipa. Ni mpaka unakuta kuna website ina booking engine ambayo mteja anaweka tu information, then it send the information to the hotel, na wao wanatakiwa kuanza kumcontact mteja ili kuweza kufanya malipo. Kwa hiyo ile sometimes inaleta shida. So we as Pesapal we provide multiple payment options ambayo sasa ni kama vile credit and debit cards mtu anaweza akalipa, lakini vile vile mobile money. Kwa hiyo on your website by just putting in our payment gateway, wateja wako wanaweza wakakulipa moja kwa moja online. Lakini vile vile kwenye upande wa security and trust, our payment solution and transaction are very secured as we are complying with the industry standard. As I have mentioned, tuko certified na tuna PCI DSS level 1, lakini on the same time we are regulated by the Central Bank of Tanzania, but also tuko na license na TCRA. Kwa hiyo that's another thing. And kingine ni process ya integration. Tumefanya process ya integration kuwa ni rahisi kabisa kwa mteja anayetaka kufanya integration with our payment gateway kwenye their existing e-commerce platforms. Iko simple kabisa. Tuko na API na plugins ambazo ni tayari zimetengenezwa. Ni hata mtu ambaye ana basic knowledge ya IT anaweza akafanya, because we have the plugins and the documentation ambayo inakuguide on how to do the integration. But also with our system we have the reporting and analytics feature. So once you have a Pesapal dashboard, you are able now to pull the report which is very detailed, ambao sasa itakuweza kusaidia kutrack transactions zako, lakini vile vile to know your revenues, lakini na kujua customer behavior. Kwa hiyo hilo nalo ni lingine ambalo linasaidiwa kupitia mifumo yetu ya Pesapal. Lakini na cha mwisho na cha muhimu kabisa ni customer support ambayo tunaitoa kwa wateja wetu. Hili ni jambo kubwa kwa kuhakikisha mteja hakwami. Mteja anakulipa, amekutana na changamoto, ni simu moja tu unatupigia, then we are able to sort out na mteja anaweza akapata experience nzuri ya kufanya malipo online. So by implementing Pesapal as your payment service provider, you can streamline your payment process and enhance security, but to offer a wider range of payment option, enhance optimizing your online sales strategy. Asante.
Sawa sawa. Asante, Sadru. That was very good explanation. I have only one question from you. I'll get back to you later. But Anthony, you're with me, right?
Yes.
Now, Can you share some real life examples of fraud incident that Pesapal has helped to prevent?
I am. Thank you. As Pesapal, we do what we call real-time monitoring of our transactions. Tunaangalia transactions zinavyoingia na sometimes tunaweza kuelewa kama transaction haifiki kiwango ambacho tunge expect mteja wetu kupata. Na kwa hivyo for this we expect that we are able to do a few things. Kitu kimoja tumeweza kuwa na mteja hoteli iliyo Zanzibar, na tulivyoangalia transaction tukaona haziko sawa, hazikuwa pesa nyingi, But tuliweza kuona hizo transaction si sawa na tukaweza tukiitisha documents, tukiangalia, tukifanya analysis, tunaweza kuona kuwa hizo transaction hazikuwa sawa na tukaweza kurudisha hizo pesa kwa kadi iliyotoka. Tunafanya hivyo ndio tuweze kutoa kile kinachoitwa liability, kwa sababu kama wewe ndio mwenye kadi na uamke leo upate kadi yako imepata transaction tuseme ya dola 100, utasema na haukufanya hiyo transaction, utaenda kwa banki yako ueleze kuwa sikufanya hii transaction, na banki itafuata process ya kucharge back hiyo transaction. Kwa hivyo ni kwa hizi situation tunapoona kuwa transaction iko na fraud, tunarudisha hizo pesa kwa kadi zilizotoka ili mteja mwenye kadi asiweze kuumia kwa sababu ya pesa zake kutolewa bila idhini yake. Na huyo mteja alifurahia kwa sababu ni mteja ambaye hakuwa na expect kuwa hizo transaction zinaweza kuwa fraudulent. Kwa hivyo tunaangalia kuna mahali ambapo tulipata transaction ambazo zilikuwa na zimefanyika internal fraud kwa bank na walikuwa wanataka kufanya transaction ili pesa zitoke na tukaweza kurudisha hizo pesa kwa bank. Kwa hivyo ni mambo mengi tunaweza kufanya based on the transaction monitoring we do, na pia kwa sababu ya kuweza kuelewa system ambayo tunatumia na kuweza kuelewa mteja wetu anavyokuwa ana transact. Tunaangalia hizo transactions na we are able to make decisions based on what we are seeing on a real time basis as at that moment. Asante sana, Alfred.
Thank you, Anthony. Thanks a lot for the good explanation too. Sadru, I have one last question for you with a very short story that you can share with us as a success story of businesses that have been significant growth and success after partnering with Pesapal.
Okay, asante. Niko na story ni ndefu lakini I'll try to pick one.
Short story.
Zipo nyingi. Okay, so nitagusia moja ambayo inaenda moja kwa moja kwenye swali la kwanza uliloniuliza kuhusiana na namna gani tunaweza kuwasaidia wateja kuweza kuoptimize their payment solutions.
Yes.
Kwa hiyo tuliwahi kukutana na changamoto moja kwa mteja wetu anaitwa Zanzibar Park. Alikuwa ana shida ya watu kufanya booking, lakini anapata overbooking za kwenye uwanja ambao watu wanaenda kucheza mpira. So siku moja tulikuwa na mechi, tukaenda pale tukakutana na hiyo changamoto on the same time ambayo sisi tulibook uwanja na watu wengine pia walikuwa wamebook uwanja. So inaturudisha pale kwenye benefits za kuweza kujua requirements za mteja na mifumo anayotumia. Kwa hiyo tuliweza kujua changamoto yake, then tuka offer our reserve port activity booking kama solution, tukamwelewesha namna ambavyo inafanya kazi, akakubali, and since then hajawahi kukutana na hizo changamoto and all their customers are making booking and pay through their website. Kwa hiyo saizi wako vizuri kabisa, kila nikienda kucheza mpira pale huwa wanatoa shukrani kwa kile ambacho tuliwafanyia. There are so many other success stories za wateja ambao tumeweza kuwasaidia from chini kabisa, alikuwa haelewi mifumo and now they are having hotels, bungalows. Kulingana na muda nadhani ningeishia hapo, Alfred. Thanks.
Asante. That was short, you see.
Asante sana. So now, asante for sharing all the experience, Anthony, Danny, Sadru. Those are very helpful experiences, which I believe our merchants, our existing and new customer who wish to work with us in future, will help them to digest and see how we can deal with these chargebacks in our business operations. We are going to the Q&A, question and answers for the people who joined us online. We have interesting conversations going on there. They have questions which you would like to pick them up, and anyone among us can assist you to answer them. Anthony mainly, as you're in charge of the risk and compliances. Yeah, we are depending most on you on this. So there's a question from Vincent. Vincent from Hazes Adventures. His question, I'm Vincent. I would like to advise, if possible, Pesapal can pop up a button notification for the customer before money taken from his card. Maybe this can help to avoid chargeback. Okay.
Thank you. I think based on that question, there are things that we do. There are things that are happening, especially mambo tunayoyaita 3D secure transaction ambayo mteja anaweza kupata notification, lakini hiyo notification inatoka kwa bank yake, haitoki kwa Pesapal, kwa sababu kwa transaction life cycle pesa zipo kwa bank ya mteja na zinakuja kwa bank ya Pesapal. Kwa hivyo kuna hiyo notification ambayo mteja anaweza pata kutoka kwa bank yake, na we do that on a risk-based basis. Tunaangalia mahitaji ya mteja na pia tunaangalia mambo mengi ndio tuweze kuweka transaction kama ni 3D secure. Na nafikiri hiyo inaweza jibu kuwa notification ni possible na notification pia yatoka kutoka kwa bank ya mteja, haitoki kutoka kwa Pesapal. Any other, asante, unless kuko na mtu ako na some comment. Asante.
Yeah. So yes, thanks, Anthony. That was a good answer. There's another question from Mawe Lodges. They're asking, how do you prove the identity of the card owner if the physical card does not bear the customer's name?
Asante. Hilo ni swali nzuri kabisa. Tunavyofanya sisi kama Pesapal, tunaweza kama kadi haina jina ya mwenye kadi ama card holder, we are able to check on our end. Kwa hivyo akituma email kwa risk@pesapal.com tutaweza kumuadvise kama hiyo transaction ni legitimate ama sio legitimate. Lakini kuko na kadi tunazielewa ambazo pengine jina la mteja halipo na tunaweza mpa mawaidha zaidi off the record, but kuna vile tunavyoweza kuangalia. But akitutumia a photo of the card na afiche what tunaita very sensitive details, tutaweza kumwangalilia kama Pesapal na tutaweza kumuadvise kama hiyo kadi ni legitimate ama sio legitimate. But kitu cha kujua ni kwamba kadi nyingi huwa na jina. Laweza kuwa liko mbele ama nyuma, lakini nyingi huwa na jina. Kama haina jina, sisi tutajua tutakachoweza kufanya kama Pesapal.
Okay. Okay, Anthony, thank you. There's another example from Nzisa. In the example, Where you contacted the cardholder and refunded them. How is the seller or provider covered under this? For example, a child uses a card without authorization for the holiday. Then a chargeback is requested after they are back home. Should I repeat or you got it well?
I got it very well. It's a good question from Nzisa. We are able to cover because these are transactions that happen on a real-time basis. And if somebody is taking a holiday, then that means that there's somebody ambaye ana consume service unapo verify ile transaction. Kwa hivyo tunaweza kuwasiliana na mteja wetu kama Pesapal tuweze kumweleza atakachoweza kufanya. Lakini kwa hiyo example ya mtoto kutumia kadi ya mzazi, lazima mzazi apeane authorization yake. That is why that card does not belong to the child. The card holder must authorize a transaction. Therefore, it is important to have a situation where the card holder has authorized. If a child uses a card for a parent, then the parent must be aware. Hakuna mahali ambapo bank humpa mtoto kadi. Kadi hupewa mtu ambaye amefika age of majority. Asante.
Thank you, Anton. Thank you so much. Let me check if there is another question for the people from online. One second. Yes, there's another one from Safari with me. Hi, how about direct link payments that can be used instead of creating invoice? Yeah.
Sadru, unaweza jibu kwanza?
Yeah, that's
Sijaelewa swali limekusudia vipi?
I guess he or she is asking if we have a payment page link that can be used instead of creating invoice.
Instead of sending, yeah, we do have a payment link, which is the separate link, and it can be used instead of sending an invoice. It's a universal link whereby you can send it to anyone. You know, with the invoice, you need to fill the details, and you can only send it to one client or multiple clients that you have specified. And it has a due time. It expires after some time. But with the payment link, it does not expire. Anyone can use it and you can send it to anyone. They all need to fill their details on their own. Asante.
Sawa, Sadru, thank you so much. So I guess those are what the questions we have. And online, our friends from online who joined us. And on winding up, since we are out of the time, I would like to give much thanks to our today's speakers, Anthony and Sadru, for sharing their product knowledge and area of expertise. I believe we have learned and it's going to be useful on our daily operation. But also much appreciations to Danny from Z Hotel for joining us. We're very grateful. But also to the online team for bringing out the interesting conversation and questions, that the challenges that they're going through, and we have learned a lot for sure. So thanks a lot, and I wish you all a great day ahead. Bye-bye.
Thank you, Alfred.
Right.
Thank you, Alfred. Have a nice day.